Kwa mazuri. Ni kwa nini haupendi kumtangazia mwenzio mazuri? Ni kwa nini unataka watu wamtazame mwenzio vile ambavyo unavyomtazama wewe? Hayo sio maisha. Kama wewe ulikuwa na changamoto naye, kama wewe ulikuwa na utofauti naye, ni wewe, sio wengine. Wanaweza wakaishi naye, wanaweza wakamuelewa, wanaweza wakamvumilia. Kama ulishindwa kumvumilia mtu, kama ulishindwa kumwelewa mtu, kama ulishindwa kumsaidia atoke katika madhaifu yake, basi haina haja ya kumzungumzia. Wachana naye kabisa. Kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyazungumzia katika ulimwengu huu. Unaweza kuzungumzia biashara, unaweza kuzungumzia masuala mbalimbali kabisa ambayo yanaweza kukuletea faida. Hivi kwa nini unamzungumzia mtu ambaye hakuletei faida, hakuingizii chochote, hakupunguzii chochote, na ukikaa kimya kabisa hakuna kitu utakachokiathiri kwenye mfumo wako wa kutafuta na kuishi? Achana na maisha ya watu, pigana wewe kama wewe. Bado kuna mengi ambayo unahitaji kuyatengeneza, basi focus kuyatafuta hayo, na basi utakapoyapata yazungumze kwa watu, yafanye kuwa kama ushuhuda, na hao watu ambao utakaowashuhudia wakusifu kwa kuwa uliwapa njia njema ya mafanikio na wakajifunza